Wewe, hebu njoo. Nahitaji uniambie unatoka wapi na ulilala wapi?
Natoka kanisani.
Unatoka kanisani?
Ndiyo.
Hivi unakuwa ni mwanaume katika hii nyumba wa kulala sehemu ambayo unajisikia? Na hivi kwa nini hukutaarifu?
Tulikuwa na mafunzo ya waimbaji.
Mafungo ya waimbaji?
Ndiyo.
Sawa.
Kwa macho tu naonyesha maneno yote naongea ni uongo. Ndio maana Biblia inasema kuwa watu wangu watapotea kwa kukosa maarifa. Kwa macho tu kitizama, huyu anafanana kutoka kanisani kweli? Baba, hauna wewe ni kaka yake. Wewe ni kaka yake. Utakuwa na wewe umerisishwa tabia hizi. Inawezekana huyu akawa anatoka kanisani, maana kuna kanisa zingine na ibada zingine zinafanyika usiku, afu sehemu tofauti na kanisa, na kanisa yenyewe nyumba inaitwa kitanda. Hongera sana kwa hizo tabia. Unagaaga kwa makundi, unapana bila hata woga. Anachokipanda mtu ndicho anachokivuna. Usifikirie utapanda mahindi alafu mwisho wa siku ukavuna karanga. Ukipanda mahindi lazima uvune mahindi. Usimtizame. You are fire. Mjinga mkubwa. Alafu kwa sababu hapa kuna upango mkubwa, ningeruka hapa mungeyaona, mungekiona cha moto. Don't see me.
Unajua kama mara nyingi nakuwa napenda hiki kitabu cha Samueli kwa sababu Samueli kwanza jina langu, na huaga vitu ambavyo vinaongeleka vinanijenga sana. Mke wangu, unajua kama katika huduma zangu kuna vitu ambavyo napungukiwa sana, vitu vingi mno. Ndio, kuna vitu vingi ambavyo napungukiwa sana, kwa sababu nikitizama kuna watu ambao wanahitaji niwafanyie hata huduma wakiwa manyumbani kwao. Sasa itakuwaje niwafanyie huduma? Inashindikana. Lakini ningelikuwa labda niko na simu, wakinipigia simu wananiambia magonjwa yao, nawafanyia maombi kupitia simu, na nina imani Mungu atabariki na watapona na watapona
Ndio hivyo mume wangu, hata na mimi naona kwamba simu ni kitu cha muhimu sana kwako.
Sana kabisa. Hata tunakuwa
Karibu.
Asante.
Thomas, karibu bwana.
Naam. Stare kaka. Jambo papa pastor.
Asante. Vipi?
Asante.
Kwema?
Ndi? Vraiment papa pastor, mimi naremercier sana tena sana. Juu mahubiri yako yenyewe uliweza nihubiria, mimi naona vraiment inanifanyika sana. Mimi naona mafanikio mfamilia yangu, surtout ndani ya nyumba yangu. Na mimi naona changement ya kabambi kisi ni kwa Kalemi na hapa antuka Mungu anasaidia. Mungu anatenda yake. Hasa njo nikajisikia papa nikielipa deni, nikieleta sadaka kidogo babangu, hata kama ni ya kidogo utaipokea vile. Na iko sadaka tu. Nikajisikia nikaona ke pour que wanze nihubiria hata tukiwa mbali au karibu yangu, hata nikiwa safari, omwe nikuletea hii telefone, ndio nikamwa nikuletee telefone pour que wanze nihubiria hata kuniombea babangu. Ndio vile.
Kweli Mungu ni mwema, na pia Mungu huwa anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Kijana, nikikutizama ninaona kwamba ndani yako unaanza kujitengenezea imani. Naomba unisikilize. Imani ni kuamini pasipo kuona. Maana hata maandiko matakatifu yanasema kwamba jitengenezeeni hazina zenu mbinguni, maana huko hakuna nondo wala kutu na wezi hawaibi.
Nakumbuka hilo andiko Soma katika kitabu cha Mathayo sura ya 6.
20, 20 hadi 19.
Ndiyo.
Na hapa chini yake kidogo hapa inasema hivi: maana itakapokuwa hazina yako ndipo utakapokaa moyo wako. Na hivyo nenda na amani ya Bwana. Kuna huduma inahitajika kuifanya. Mungu akubariki.
Asante Baba. Mbakie na amani ya Mungu.
Amen.
Habari ya asubuhi.
Nzuri dokta.
Mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa naona kama anaendelea vizuri kidogo, lakini nilifika hapa nilikuta hali yake si nzuri. Labda inatokana na maombi ambayo nimemfanyia.
Ya, hata maombi ni tiba pia kwa walio na imani.
Ndiyo dokta.
Yeah. Kama vipimo ambavyo tulivyovipima, kwa kweli sorry sana kwa kuwa tumeenda kugundua kwamba ujauzito umeharibika.
Dokta.
Calm down, naomba utulie. Naomba utulie. Yote hayo yametokana kwamba ni kazi ngumu alizokuwa akizifanya wakati alikuwa bado kwenye ujauzito wake, kwa kuwa ikawa ikasababisha hivyo. Kwa hiyo kama ushauri wa sisi madokta, tunashauria kwamba wakati mwanamke yupo katika ujauzito haifai kuwa anafanya kazi za nguvu. Pia ikifika miezi mitatu minne, inapasa haende kwenye vipimo vya afya ili kujua ni jinsi gani ujauzito unavyoendelea, jinsi gani mtoto anavyoendelea, na kujua kwamba ni matatizo gani ambayo yapo katika tumbo, ili madaktari wafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo wakati wa ujauzito wake ilitokea kama hiyo. Ila pole sana kijana.
Sawa dokta.
Eh? Hapo hapo. Nakwambia hapo hapo. Eh? Nini kuleta hapa nyumbani tena? Nini kitu gani tena, kitu gani? Leo naona leo shida inakuja furaha. Ha, maajabu kabisa. Nakwambia ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo nakwambia wewe. Sema wewe. Wewe.
Nisamehe mume wangu, najua nimekosea.
Eh? Leo napasha jua kama msamee na kwaga. Nikusamee, nikusamee, nikusamee kitu gani? Eh? Nikusamee kitu gani? Nakwambia mimi sina hata hamu na wewe. Sina hamu na wewe tena. Eh? Na mtu ndani ananipa mahaba, yaani ananitosheleza mama upo. Njoo hivyo nakwambia sitaki, ondoka. Ondoka.
Ni dokta. Ila baba, kuna kitu ambacho ningetaka nikusaidie. Maana dokta aliyejua mambo ya kidokta kabisa ni mtu mwenye siri kubwa sana. Huwaongeongei sana. Ila hivi kwanza unanikumbuka mimi? Siku ile niliyokukuta nyumbani kwenu naburuzana mtoto wa miaka chini 15. Kwa nini baba ulikubali sana kudanganya? Na mtoto yule ni mtoto ambaye sasa hivi anashindikana. Ni wajibu wako wewe kama kaka kuchukua nafasi kubwa, kusimama, kumuonesha njia iliyo salama. Maana watoto siku hizi wanakuwa wanapinda kama upinde wa mvua. Hakuna mtoto aliyenyooka.
Na wakiwa wamenyoka watakuwa ni wachache sana. Katika watoto 40 kutakuwa wamenyoka wawili ama umoja na nusu. Baba, kuwa makini na dada yako, ila usipokuwa makini utalea mimba usiyojua imetoka wapi.
Furaha yangu iko wapi? Furaha yangu imepotea mazima. Nimeamini njia mbili za kunifanya niwe na faraja katika maisha yangu: kuwa mwanandoa na kumpata atakayenipenda kwa dhati. Leo hii ndoto zangu zote zimegonga mwamba. Ee Mungu wangu, irudishe furaha yangu.
Nadhani leo ni mara ya pili tunaonana, ila acha nikwambie kitu kimoja. Hakuna mwanadamu anayejua maisha ya mwanadamu mwingine, ila anayejua maisha ya mwanadamu mwingine ni Mungu peke yake, maana yeye ndiye aliyeumba huyo mwanadamu. Ila wacha nikwambie kitu kimoja. Wanawake wengi wa Afrika wakiona mume wake anakosa maemeza siku mbili, huwa anapenda kumdharau mume wake. Ila sio hivyo kwa watu ambao kidogo wanajiweza. Wacha nikwambie kitu. Mume wako akikosa maemezi, msulaje. Unamsulaje kwa maneno mazuri, kwa sababu kesho apate bidii ya kutafuta. Ila angalia sasa, leo hii unakuwa peke yako, unakuwa mwenye kudangadanga, mara unaenda kwa mume wako, mara unaenda wapi. Tulia kwa mume wako, japo hata kama hana kitu. Tulia kwa mume wako, angalau uwe unampa moyo wa kutafuta. Unaona mume wako hana kitu chochote, alafu unaenda kuchukua vitu vya mkopo. Eti wewe nimechukua kiatu cha 20,000, 25, 30. You are fire! Kwa sababu mwanamke huyo ni wa kuchoma, sio mwanamke halali. Na ndio maana mume wako amekutimua, kwa sababu ulikuwa na tabia kama hiyo. Mara wao nitasukwa visuko vya 30,000, 50,000, elfu sijui ngapi. Unafikiria zile pesa anaziogota? Kwa sababu anakosa siku mbili, unataka kumshusha thamani mume wako. You know mume? Wewe unafikiria kupata mume ni kitu rahisi? Acha nikushauri kitu kimoja. Mume wako amepata maumivu makali ya moyo, na yote kisa ni wewe. Ndio maana ameamua kutimua. Unaona? Ameamua kutimua. Usinitolee macho mimi, kwa sababu mimi nina tabia mbovu. Siku ile nimekuambia kuwa katika wanafunzi ambao naharakisha na nina mpango wa kuchapa fimbo, wewe ni namba moja.